Nikapata kama adui akaniletea roho ya mauti kupitia kansa. Nikawa nimeshikwa na kansa. Nakumbuka baba alikuja, nikawa tu niko mzima, nimeenda hospitali, nimepima, wananiambia una kansa. Nikasema sasa nafanyaje? Nenda Muhimbili kachukue dawa. Nimeenda Muhimbili nimechukua dawa. Sasa zile dawa nimefika nyumbani nataka kumeza, roho nyingine inaniambia ukifia humu ndani nani atakayejua? Wapi, mpigie mzee wako simu. Nimekaa nikasema ngoja hebu nimpigie. Nikampigia nikamweleza, akasema tuma hizo dawa. Nikatuma zile dawa. Nilivyotuma zile dawa, yeye akamtumia dokta. Dokta akamwambia huyo binti yuko wapi? Akasema yupo da. Yaani fanya haraka mwambie asinywe kwa sababu hizo dawa zinatakiwa ziwe na dawa nyingine za kupozea. Ina maana atakapokunywa figo zinaenda kufeli zote na anapata shida ya kubabuka. Kwa hiyo sasa baba akatoka, alikuwa na semina Kinyerezi, akatoka Kongwa akaja Kinyerezi kabla semina haijaanza. Alipofika akaja moja kwa moja ninapokaa, akanichukua mimi nikaenda. Kumbe tayari watu walikuwa wameoneshwa mauti na kufa. Yaani watu kadhaa wengi wanaonyeshwa kwamba ninakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa niko pale kwa mdogo wangu, nikawa naona kabisa hali ya mauti, yani nakufa kabisa, naona nakufa. Sasa kumbe watu pia wameoneshwa wengi. Nikiwa pale mama mkwe wetu ambaye ni mamake na Maclean hapo, akawa ameenda kanisani. Walipofika mchungaji wake akamwambia kuna ndugu yenu anaitwa Viki, ninaona jeneza lake hapo, watu wamejaa wanahudhuria msiba wake. Mimi hapo hajui kama naumwa, nipo kwa mdogo wangu nimelala, mimi naona yani mpaka sura imekuwa kama ya mauti, yani imenivaa. Nikiwa nimekaa hapo, nakumbuka nilitoka nikaenda kwake, yani nasikia hali ya ajabu. Usiku wa manane ndipo ambako nilikuwa nimelala, yani sipati usingizi. Ndo nikasikia naambiwa kwamba unakufa na unaelekea kwenye hili shimo la kuzimu. Baba yako hata kusaidia, hata kama ni mchungaji ametumika, yeye atasimama kwa nafasi yako, wewe utaelekea kuzimu. Nikawa nawaza, nikamwambia Mungu sasa nafanyaje? Yaani nafanyaje? Nafanyaje? Nafanyaje kama mimi naenda jehanamu, nafanyaje? Akamwambia yani baba yako ni mtumishi, ametumika, lakini hakusaidii chochote kwenye kifo. Yaani utaenda mwenyewe huko, utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza nikamwambia Mungu, nikaanza kutuma message kwa watu, sitakufa bali nitaishi. Nikitoka hapa nitasimama na wewe, nitakutumikia wewe, nitahubiri Injili. Yesu naomba nitoe hapa, niponye. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ile kansa Bwana ilikuwa ni ya viini macho. Adui alikuwa ameniandalia mauti kupitia zile dawa nitakazokunywa. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikiwa nasema Yesu nisaidie, nitoe kwenye hii hali ya mauti, nitakapotoka hapa mimi nitakutumikia wewe. Yaani sitafanya mchezo juu ya dhambi na juu yako wewe, nitaishi maisha yaliyo makamilifu. Nilipotoka hapo sasa ndo Jumapili yake baba akiwa anafanya semina, akawa ananiita kila siku ananiombea, ananiombea. Siku ya tatu tunaenda kupima, hamna kansa. Kwa hiyo akawa anasema kumbe ile kansa ilikuwa ni viini macho. Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninapenda Yesu kwa sababu amenitoa kwenye mauti, ameniweka, amenifanya kuwa mzima mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Niko mzima, mwenye afya njema, namtumikia Mungu huko vijijini, naenda nahubiri kama ambavyo nilimwambia Mungu, nikaweka ahadi nadhiri na Mungu kwamba ukiniponya nitaenda nitakuwa nahubiri mpaka kwenye masoko, sitaona aibu. Maana zamani hata kushika Biblia hivi unapita, yani unaona aibu hivi Biblia, yani unaiona unaificha. Siku ya mauti yako utatamani urudishwe siku zako nyuma zirudi, ili uanze upya na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusiuchezee wakati wa neema ambao Mungu ametupatia. Na Mungu amenipa somo. Hili somo nilikuwa nawaza, Mungu nitaenda nitaongea nini na wale watu. Nikawa na masomo baadhi, nikawa nikilishika ili naona roho inakataa. Wakati Jumapili sasa nikasema Mungu nithibitishie kama hili somo kweli umenipa kwa ajili ya kwenda kuongea na wale watu. Lakini nikathibitishiwa mara mbili na Mungu kwamba hili somo Nafaa kuja kufundisha mahali hapa. Bwana Yesu anakusudi na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtakuwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa na mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mshipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie pepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu ukawapuizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikautabiria kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapa Ezekieli alipokuwa akionyeshwa maono akiwa kwenye lile bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. Hapa inamaanisha kwamba mifupa mikavu ni nyumba yote ya Israeli, ambayo kwa kipindi hicho kulikuwa Israeli na Yuda wakiwa uhamishoni, tumaini lao lilikuwa limekufa kabisa. Kwa hiyo tunaona walifufuliwa kwa namna mbili. Kwanza, nchi yao ilirejeshwa kisiasa na pia ikarejeshwa kiimani na kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ezekiel wakati akiwa kwenye lile bonde lililojaa mifupa mikavu, mifupa kwenye ile bonde ilikuwa ni mifupa mikavu sana, ambayo hiyo mifupa sio tu mikavu, ila ilikuwa imetawanyika. Yaani mikono ipo kule, mguu upo kule, imetawanyika tawanyika. Akiwa katika yale maono, ndipo aliposikia sauti ya Mungu ikimuuliza, je, Ezekiel, hiyo mifupa inaweza kuishi? Ezekiel akajibu akasema, Bwana, wewe wajua kwamba mifupa hii yaweza kuishi au la. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa somo ambalo linatoka katika hichi kitabu, kuna mambo ya msingi ambayo tutajifunza leo ambayo Ezekiel aliyafanya na akafanikiwa. Jambo la kwanza ambalo Ezekiel alilifanya, aliisikiliza sauti ya Mungu. Na jambo la pili, alikuwa na imani kwa Mungu. Na jambo la tatu, alifuata maelekezo ambayo Mungu alimwamuru kufanya. Na jambo la nne, Ezekiel alitabiria mifupa kwa maelekezo ya Mungu na mifupa ikanyanyuka. Kwa hiyo haya mambo ndio tutakwenda kujifunza leo. Tutaanza na jambo la kwanza, Ezekiel alisikia sauti ya Mungu kwa namna gani? Ezekiel wakati yuko kwenye lile bonde limejaa mifupa mikavu, anaiangalia ile mifupa, anasema, anawaza, inakuwaje hii mifupa mikavu imetawanyika hivi? Inakuwaje hii mifupa? Ndipo aliposikia sauti ya Mungu inamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Aliposikia sauti ya Mungu inamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Tunaona Ezekiel alijibu akasema, Bwana, wewe wajua kwamba hii mifupa yaweza kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nguvu katika kumsikia Mungu anachokizungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu kubwa katika kusikia. Ipo nguvu katika kusikiliza. Jifunze kusikia yaliyo mema na yaliyo bora. Utasoma ile Rumi 10 mstari wa 17 ambayo inasema imani huja kwa kusikia. Na pia tuangalie Samueli wa kwanza mstari wa Samueli wa kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 4 ambao unasema ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath, na Goliath wa Mikono 6 na shabili moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo yake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele wa majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Mbona mnataka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watu watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu atakaye nishukia mimi. Kama ukiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Na nami nikimshinda yeye na kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema na kuyatukana leo, akasema na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona wakati Goliath sasa kapanda, anaanza kuyatukana yale majeshi ya Mungu. Anasema hebu jichungulieni, jichungulieni muone mtu anayefaa kuja kupigana na mimi, na mchague mtu aje apigane na mimi, na kama mkinishinda basi nyinyi mtakuwa watumwa wetu, lakini kama sisi huyo mtu akiniua mimi, nyinyi mtakuwa watumwa wetu, na kama mimi nikimuua mtu wenu, basi sisi tutawatumikia. Yale maneno yakawafadhaisha sana wana wa Israeli, wakawa wanaogopa na kutetemeka. Wakati wanaogopa, wamejificha, wanatetemeka, maneno yanawatisha. Ndipo alipotokea Daudi, akiwa Daudi anasikiliza yale maneno ya Mfilisti, anajigamba, jichagulieni mtu ambaye atakuja kupigana na mimi, mkiniua mimi sisi tutakuwa watumwa wenu, lakini mimi na Goliath alikuwa kapanda hewani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaambia jichungulieni, jichungulieni, na yatukana majeshi ya Mungu, jichungulieni. Wakati Daudi akiwa lile eneo hakusikiliza yale maneno. Napenda ule mstari, alikuwa amekaa na mwanajeshi mmoja anamuuliza, mimi nataka kujua, je, nani mfalme ameahidi nini kwa mtu atakayemuua Mfilisti? Mfalme ameahidi nini? Akamwambia mfalme ameahidi atampa mke, atampa mke mtu atakayemuua Mfilisti, atampa nusu ya utajiri, familia yake itaishi vizuri. Akasema aha, mimi nataka kwenda na haya maneno mazuri ambayo mfalme ameahidi kwamba mtu atakayemuua huyu Mfilisti atapata mke, atapata na nusu ya ufalme. Kwa hiyo yale maneno ya vitisho, yale maneno ya Goliath, Daudi hakuyashika yale. Alichokishika ni neno zuri ambalo lilitoka kwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona alitoka hapo. Baada ya Daudi ya kutoka hapo akasema mimi nitamuua huyu Mfilisti. Nitamuua huyu Mfilisti. Anaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, mimi nitamuua Mfilisti. Unamuuaje? Mfalme Daudi anaanza kusema kwamba mimi naweza, kwa sababu nilipokuwa huko machungoni nilimuua dubu, akaja simba nikamuua. Nawezaje kushindwa kumuua Goliath? Naweza kumuua Goliath. Kwa hiyo unasikia nini kwenye maisha yako? Tunaona Ezekiel akiwa kwenye lile bonde lililojaa mifupa mikavu, anaisikia sauti ya Mungu ikimuuliza, je, mifupa hiyo yaweza kuishi? Sauti ya Mungu, ukisikiliza sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakupa kukuinua. Ipo nguvu katika kusikia. Kile unachokisikia kinaweza kukuinua viwango vyako au kikakushusha viwango vyako. Unasikiliza nini? Unasikiliza nini? Kile unachokisikiliza kinaweza kukuinua au kukushusha. Kinaweza kukuua au kukufanya ukawa sio jasiri, ukajiona hufai kwa sababu ya kile unachokisikiliza. Ukisikiliza sauti ya Mungu utafanya vile ambavyo Mungu anataka. Ukisikiliza sauti ya shetani Nataka. Na kila sauti na maelekezo yake. Wakati Ezekiel akiwa kwenye lile bonde lililojaa mifupa mikavu, sauti inamjia inamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel alipomwamini Mungu akamwambia Mungu, wewe wajua kwamba hii mifupa yaweza kuishi. Maelekezo yakaja kwa Mungu. Mungu akamwambia sasa, Ezekiel, itabirie hiyo mifupa, iambie neno la Mungu linasema nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nitaweka nyama, nitaweka ngozi nanyi mtaishi. Kila sauti ina maelekezo yake. Ukisikiliza sauti ya adui ina maelekezo yake. Kwa hiyo leo tumejikuta tuko kwenye changamoto, unapita kwenye changamoto, badala ya kumsikiliza Mungu unafuata kusikiliza sauti za watu. Kila sauti ina maelekezo yake. Wewe upo kanisani, umepita kwenye changamoto labda, baada ya kumuuliza Mungu, nimepita kwenye hii ugonjwa kwa muda mrefu, nifanye nini Mungu? Lakini unaweza ukapata ushauri ambao si ushauri mzuri kwenda kwa mtu. Bora uisikilize sauti ya Mungu ili uwe na uhakika na kile unachokifanya. Kwa hiyo tunaona unaweza ukapata ushauri mbaya kutoka kwa mtu, labda maybe huyo mtu akakushauri, ndugu yangu, kwa changamoto hii tunayopitia, mimi nikwambie tu ukweli, huu ugonjwa ulionao bwana huwezi kupona. Sasa naomba tu, yaani nakushauri tu, yani kwa upendo. Unaona mimi nipo hapa kwa Mbepela, nipo hapa kwa Mbepela, lakini nikwambie tunasali kisirisiri huko tu, huko kwa manabii. Nikwambie unatoa tu sadaka yako, unachukua maji, hakuna mtu atakayejua. Kila sauti na maelekezo yake. Maelekezo unayoyapata kwenye hiyo sauti yanaenda kukuangamiza. Unaenda unafuata masharti, na anakuambia kabisa, anakupa na ushuhuda. Yaani mimi mwenzio usinione hivi, kwangu nilikuwa nasumbuliwa na panya, panya wamejaa. Baada ya kuchukua maji ya Mwamposa nikanyunyizia nyunyizia, wakayeyuka. Adui anakuandalia na kiushuhuda cha uongo ili kukupoteza kabisa. Anakuandalia na vishuhuda vya uongo, unasema kweli, ngoja nifanye hivi, kumbe unaenda kujimaliza. Unajua sadaka inakuunganisha na madhabahu iliyopo. Wewe leo unatoa sadaka kwa Mwamposa, unaenda unatoa sadaka kwenye ngurumo ya upako, inakuunganisha na ile madhabahu. Hujui Mungu wa ile madhabahu. Unajua mama Mbepela yupo kwenye imani iliyo sahihi. Wewe sadaka zako ni ili mimi tu nasali pale kanisani, ila nakwambia natoaga sadaka huko, natoaga sadaka. Kuna mchungaji mmoja alikuja akahubiri, alipohubiri pale akawa anatuambia pale Kongo, akawa anasema mshirika wake akiwa kanisani akawa anatoa sadaka huko, anatoa sadaka, anatoa sadaka, lakini yupo kanisani. Leo watu wapo kanisani lakini wanasali kwenye ma TV. Yupo kwenye TV anasikiliza mahubiri ya Mwamposa. Wewe unasikiliza mahubiri ya Mwamposa, unasikiliza, unatoa sadaka, unamjua huyo Mungu anayemwabudu Mwamposa. Wakati akiwa anamuombea, akamwombea, akamwambia, yaani mchungaji, nina shida, nimeshikwa. Akamwambia piga magoti kwanza na kwanza mchungaji akasema, mbona nataka nikuulize swali, nasikia ndani yangu nikuulize, ulishatoa sadaka kwa wachungaji? Kwa wachungaji. Mchungaji nisamee, yaani kiukweli nilitoa sadaka kwa Mwamposa sijui na kwa nani nani. Anasema piga magoti nikuombee sala toba. Alipopiga magoti anamwombea sala toba, akamaliza anakemea mapepo. Mama mapepo, hey, mimi ni Mungu wa bulldozer. Mimi ni Mungu wa mzee wa upako. Mimi ni mapepo yanatoka. Mapepo yote huko ulipotoa sadaka unajirundikia tu, unazidi kujipa shida. Mapepo yamejaa, mapepo ya Mwamposa. Mimi ni Mungu, anasema mimi ni Mungu wa madhabahu ya Mwamposa. Alitoa sadaka kwetu, akajiunganisha na hiyo madhabahu. Kwa hiyo sisi tumeingia ndani yake kwa sababu tayari ni mtu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila sauti na maelekezo yake. Ugonjwa ulio nao ukiusikiliza una maelekezo yake. Umepata ugonjwa, ugonjwa unakwambia sasa unaenda kufa, ufanye nini sasa? Kila sauti ina maelekezo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kusikia kile unachokisikia ndio kinachokutengeneza. Kile unachokisikia leo ndio ambacho Neno la Mungu. Neno la Mungu linakuinua. Neno la Mungu linakufanya kuwa uko unajisikia umeinuka. Lakini leo tupo kanisani, ndio maana Rumi 10 inasema imani huja kwa kusikia. Kila unachokisikia kinaweza kukutoa kwenye imani yako. Leo tupo kwenye masimu, ma Facebook, si yani muda wote unasikiliza vitu visivyofaa. Unasikiliza wakina Diamond, unasikiliza wakina sijui nani, unawasikiliza kwenye simu, halafu unategemea hiyo nguvu ya Mungu inaumbikaje kwako. Kila unachokisikia kinakufanya uwe hivyo ulivyo. Ukiwa unasikiliza vitu vya uzinzi utakuwa mzinzi. Ukiwa unaangalia unasikiliza vitu vya uzinzi utakuwa mzinzi. Lakini ukisikiliza habari za Mungu utainuliwa, utakuwa mtu mkuu, utakuwa mtu wa kutamaniwa ukisikiliza habari za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila unachokisikiliza ndicho kinachokufanya hivyo ulivyo. Unachokisikiliza ndicho kinaweza kukubadilisha maisha yako. Sikiliza maneno ya Kristo, sikiliza maneno ya Mungu ili imani yako iumbike ndani. Unapaswa kuisikiliza sauti ya Mungu. Leo unataka kuwa mwimbaji mkubwa, leo unataka kuwa mchungaji mkubwa, lakini wewe unasikiliza mambo, unawasikiliza kina Diamond, unawasikiliza kina Harmonize, unaangalia vitu vya umbea, unakaa kwenye magrupu ya umbea, unabeba taarifa mbaya. Nakwambia mkatae mtu anayebeba taarifa mbaya, mkimbie mtu anayebeba taarifa mbaya kwenye maisha yako. Masaa yote anakuambia tu ubaya, anakuambia taarifa fanya vile. Mchungaji wewe, nakwambia yani mchungaji, ni kweli nguvu zimetofautiana. Yani nakwambia nguvu zimetofautiana, sikufichi huko hapa, lakini nikwambie tu nanili Mwamposa anakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sadaka unajiunganisha na madhabahu, hata kutoa sadaka sehemu nyingine. Nataka nikupe ushuhuda wa mwisho. Mama mmoja alikuwa anashuhudia, nilikuwa nasikiliza huo ushuhuda. Anasema alikuwa kwenye kanisa na mchungaji wake wameendelea, baadaye akakorofishana na mchungaji wake, akatoka kanisani, akatoka ambako sio vizuri, yani hakutoka vizuri. Alipotoka kwa mchungaji wake, kaenda kusali kwa mchungaji mwingine. Kaenda yule binti akaanza kuugua, anaomba Mungu, anaomba maombi na maombi, wachungaji na wachungaji wanawekea mkono wapi? Wakati akiwa katika hali ya kuugua, ndipo akajiona akachukuliwa, yani hayupo, akajiona ameondoka. Alipofika eneo akamwona kabisa malaika anamwambia hivi, nataka nimlete mchungaji wako ili aje atuambie, maana naona hapa umetoa mafungu ya 10, lakini mafungu yako ya 10 yalikuwa mwisho mwaka huu. Hii miaka mingine mbona hujatoa mafungu ya 10? Yule mama akasema, mbona mimi nilikuwa natoa mafungu ya 10 jamani? Nilikuwa natoa tu mafungu ya 10 vizuri. Anasema mbona mwisho mwaka huu nilikuwa natoa? Anasema sisi tunachojua mchungaji wako ni fulani. Pale niliohama nikaondoka. Akasema sawa. Sasa kama uliondoka pale, maana Mungu alikuweka pale akiwa na kusudi na ulelewe na yule chini ya yule mchungaji. Kama umeondoka pale, ina maana sadaka zako hazionekani. Kwa hiyo Mungu amekuleta mahali hapa, analo kusudi wewe ulelewe na Mama Pepela, kwa sababu Mungu tayari amekuweka hapa. Anajua chakula gani upate mahali hapa, chakula gani sahihi kinakufaa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sauti ipo nguvu katika kusikia. Kile unachokisikia ndio kinaweza kukuinua au kukushusha. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo nguvu katika kusikia. Tunapaswa kusikiliza, kusoma na kusikiliza sana neno la Mungu ili kujenga ile nguvu yetu ya ndani. Tunapaswa kusoma, kuhudhuria kwenye semina, kuwasikiliza wachungaji wapakwa mafuta wa Mungu nini wanasema. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka wakati nikiwa chuoni CBC Dodoma, nilikuwa kwenye chuo cha uchungaji. Nasema hivi, nathibitisha kwamba kila unachokisikia ndicho kinakujengea nguvu zako za kiroho. Ninasema hivi kwa kumaanisha, kwa sababu nilikuwa pale kwa miezi 3 mfululizo. Hiyo miezi 3 Tunakaa pale tunaishi hapo. Unaingia darasani, unalisikia neno la Mungu, unatoka. Unaenda, unatoka hapo mnaenda kanisani. Kanisani unalisikiza neno la Mungu. Ukitoka kanisani, muda umeenda unaoga, unaenda tena kukesha kanisani. Unalisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo nikajikuta kama kuna hali ya uwepo, yani nguvu kama imejengeka kubwa sana ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu imejengeka, yani nguvu kubwa. Wakati nikiwa yani najiona nimejengeka, yani ile nguvu najiona kama nimekuwa yani sijui jitu gani. Nakumbuka tukawa tumetupwa kwenda misheni, umisheni. Huko tukawa watu wamekaa wameenda kwenye misheni. Wakati nimetoka kule umisheni, sasa mimi narudi chuoni. Nakumbuka tuko kwenye umisheni tunahubiri neno la Mungu. Yaani hakuna taarifa yoyote unayoipata. Hakuna sijui mama fulani kafanya hivi. Hakuna sijui nini. Yaani wewe ni neno la Mungu. Ukitoka huko Yesu, Yesu, Yesu. Yaani nikajikuta kama kuna hali fulani ya uwepo. Nikwambie kitu, ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako ikipungua unajua. Unajua kabisa ile nguvu imepungua. Na ikiisha unajua kabisa hii nguvu sasa sina, za kiroho zimeisha. Lakini ikiwepo ile nguvu kubwa unaifili kabisa. Unafili hapa nina nguvu, hapa ninatembea na uwepo wa Mungu. Wakati nikiwa kwenye basi sasa nimejifunika, nimeweka nasikiliza nyimbo, ninasikiliza nyimbo, nipo kwenye basi tu nimejifunika, na tafakari ukuu wa Mungu, nasikiliza, ninasikia naifili nguvu. Akatokea mtu, mimi sikumuona, amekaa pembeni ya gari, sikumuona yule mtu, nikawa tu nimejifunika. Wakati nimejifunika nikasikia yule mtu ananiongelesha, habari. Ndio nikajifunua hivi kumuona ni baba mmoja kipofu. Kipofu amejaza mapete, mikono yote miwili mapete. Nikamwambia habari, afu nikarudi kujifunika. Wakati nimerudi kujifunika, yani naifili ile hali, yule baba hakukata nusu saa pale, akaanza kumuita, haoni, anamwita Konda, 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 njoo, naomba nibadilishe. Anasema siti zimejaa, na kubadilishaje? Naomba nitoe, nitafutie mtu ambaye aje akae hapa, mimi nihame, nihame. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema kumbe nguvu ya Mungu haichagui. Pale unapoamua kukaa na Kristo vizuri, unatembea na uwepo wa Mungu, unatembea na nguvu ya Mungu, mapepo yanafyata mkia, mashetani yanakuogopa. Nasema hivi, hakuna kitu kizuri kama wokovu. Wokovu ni raha, hata kama hakuna mbingu, hata kama hakuna mbingu, lakini unaishi duniani kifalme. Mapepo yanakuogopa, wachawi hawakulogi, kwa sababu ndani yako unaye aliye mkuu kuliko wakuu wote. Uwepo wa Mungu ukiwa katikati yako, hata kama wewe ni mwembamba kama mimi, utajiona mnene, utajiona giant, na unakuwa na ujasiri, ujasiri kama simba, ambavyo Biblia inasema watu wa Mungu watakuwa majasiri, majasiri kama simba. Tunaona wakati Yesu anapaa, aliambiaje wanafunzi wake? Msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu. Hawakuondoka mpaka walipojazwa nguvu, na wakati hawana nguvu walikuwa wanajificha. Walikuwa wanajificha, wanaogopa. Lakini walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Petro na wenzake walitoka wakiwa wajasiri kama simba, wanahubiri neno la Kristo. Kwa hiyo ndio maana tukijazwa nguvu za Kristo tunakuwa majasiri katika kutangaza habari za Yesu. Huogopi chochote, huogopi kitu, kwa sababu unazo nguvu ambazo ziko ndani yako zinakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ezekiel alisikiliza sauti ya Mungu, ndio maana alifanikiwa. Kwa hiyo kwenye chochote unachopitia kwenye maisha yako, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuisikiliza sauti ya Mungu inasema nini kupitia hiyo changamoto yako. Sikiliza sauti ya Mungu inakwambiaje. Sauti ya Mungu ikuambia sasa ni wakati wa kutoa sadaka, sasa ni wakati wa kumwomba Mungu. Fanya maombi ya siku 3, unaifuata ile sauti ambayo inakupa na maelekezo namna gani ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Utajikuta unatoka kirahisi, hata kama ni mlima mrefu kama nini, Na imani juu ya Mungu. Ezekiel alikuwa na imani kwa Mungu. Jibu la Ezekiel lilionyesha alikuwa anamwamini Mungu kwa kujibu, wewe Bwana wajua kuwa mifupa hii yaweza kuishi. Alimwamini Mungu. Ukisoma Waebrania 6, Waebrania 11 mstari wa 6 mpaka wa 8, anakuambia bila imani hakuna, bila imani. Tusome ile Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo bila imani hakuna anayeweza kumfurahisha Mungu. Bila kumwamini Mungu hauwezi kumfurahisha Mungu, kwa sababu kinyume na kumwamini Mungu ina maana hauna imani juu ya Mungu, unamdharau Mungu. Tunaona hata Yoshua, wakina Yoshua wakati wametoka wameambiwa Musa aliwachagua wana wa Israeli 12 waende wakaipeleleze ile nchi ya ahadi. Walipofika pale kwenye kupeleleza, wale 10 wakaona majitu marefu, lakini Yoshua na Kalebu wenyewe walikuja na taarifa nzuri. Wale wawili walikuja na taarifa mbaya kwamba nyie, yaani Musa anataka kuja kutuangamiza jamani. Hey, yaani ile mijitu ya kule yenyewe inatisha. Hivi huyu Musa ametutoa kule Misri kuja kutuua sisi? Hivi jamani kweli nakwambia hapa tujichagulie tu kiongozi turudi zetu Misri. Yaani huyu Musa anataka kuja kutuangamiza. Lakini alisimama Joshua na Kalebu akasema hakuna, wale majitu tunakwenda kuyaua kwa sababu Mungu ametupa ile nchi kwa ajili ya kutawala ile nchi. Mungu ametupa ile nchi, ni mali yetu. Wale majitu mbele za Mungu hamna kitu. Wale watu walisahau matendo makuu Mungu aliyowafanyia. Mungu alipasua bahari ya Shamu akapita. Matendo makuu yote. Leo unakuta Mungu amekutendea mangapi? Unasahau, lakini moja linakufanya yani mimi nimeomba sana hakika, yani hakuna chochote. Yani huyu Mungu gani ana upendeleo? Nakwambiaje, Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Anapokupitisha kwenye pito ambalo hilo pito lengo la Mungu ni kukuimarisha. Unapotoka hapo unang'aa, unakuwa chombo kipya, unang'aa kama dhahabu, kwa sababu Mungu anataka akutengeneze. Kwa hiyo usiogope. Tunaona Joshua na Kalebu walikuja na taarifa nzuri. Baadaye wale wengine Mungu alichosema kwamba katika ile Yoshua kama sikosei 14 mstari wa kwanza kama sikosei, anasema watu hawa hawaniamini. Na maana watu hawa watanidharau mpaka lini? Watakosa kuniamini mimi hata lini? Pamoja na mambo yote niliyotendea makubwa, lakini bado hawaniamini tena. Watu hawa wamenidharau. Kwa hiyo kitendo cha kutomwamini Mungu ina maana unamdharau Mungu. Somo letu linasema hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Hiyo changamoto ulio nayo, Mungu kwa dakika 0 anaweza kukutoa hapo. Hakuna jambo gumu. Kama yeye alikausha bahari ya Shamu, bahari unavyojua bahari tunasoma tu, lakini bahari iligawanyika. Bahari inagawanyika, wana wa Israeli wanapita. Kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Huo ugonjwa, hiyo uchumi ulionao, si jambo gumu la kumshinda Mungu. Mungu anaweza kukutoa hapo. Mungu anaweza kukutoa hapo. Usiogope, endelea kumwamini huyo Mungu aliye hai, ambaye yeye anaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kukosa kumwamini Mungu ni kumdharau Mungu pamoja na ahadi zake. Mungu ametuahidia yaliyo mema, lakini leo tumekuwa tumekosa kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kukosa kumwamini Mungu ni kumdharau Mungu na ahadi zake. Ukisoma ile Rumi 14 mstari wa 23 pale B, anasema na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi mbele za Mungu.
Kwa hiyo kutilia mashaka ahadi za Mungu ni kumtilia mashaka Mungu. Ile kutilia mashaka kwamba Mungu amesema atanibariki. Hivi hivi tu ananibarikije barikije mimi jamani? Hii hali yangu ni mifupa mikavu. Yaani hapa najiona ndo nimekwisha. Ananitoaje hapa kwenye uchumi? Mungu ananitoaje hapa kwenye hili gonjwa? Mbona naona nimekwisha? Mbona